Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Askofu mkuu wa kanisa la Agape Wema Sanctuary Ministry International Tanzania Limited Martin Gwila na wenzake wanne wamepandishwa kizimbani katika mahakama ya hakimu mkazi wilaya ya Morogoro kwa shtaka la kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu. Viongozi waliopandishwa kizimbani wa kanisa hilo ni Sedmon Sulutia, mhasibu Onesmo Lumukilo almaarufu Duma na Alponari Soda. Askofu huyo na wenzake wanadaiwa kutenda kosa hilo Januari 21 mwaka 2017 katika eneo la Mango Garden, kata ya Nunge, manispaa ya Morogoro dhidi ya walalamikaji 219 walioahidiwa kupatiwa kazi ya ulinzi. Akisoma hati ya mashtaka mbele ya hakimu mkazi mahakama ya wilaya Morogoro, wakili wa serikali Elieurie Ndunguru ameiambia mahakama kuwa Januari 21 mwaka 2017 viongozi hao walitenda kosa hilo kinyume na sheria. Wakili Ndunguru amesema kuwa kesi hiyo ya jinai namba 140 ya mwaka 2018 ilianza kusikilizwa Mei 8, 2019 kwa kusikiliza ushahidi. Akitoa ushahidi mbele ya hakimu mkazi Alisile Mwakanjele, Cosmas Ndongo mwenye umri wa miaka 65 ameiambia mahakama kuwa Januari 21 mwaka 2018 eneo la Mango Garden, manispaa ya Morogoro, viongozi hao walitoa tangazo la kazi za ulinzi. Akitoa ushahidi mbele ya hakimu mkazi Alisile Mwakejela, Cosmas Ndongo mwenye umri wa miaka 65 ameiambia mahakama kuwa Januari 21 mwaka 2017 eneo la Mango Garden, manispaa ya Morogoro, viongozi hao walitoa tangazo la kazi za ulinzi. Ndongo alieleza kuwa katika tangazo hilo lilieleza kuwa wanahitaji waombaji wao wamepitia mafunzo ya kijeshi ya polisi, JWTZ, JKT, kampuni za ulinzi au jeshi la mgambo. Amesema kila mwombaji ilimpasa kujaza fomu na kupata kitabu cha mwongozo ambavyo jumla ni shilingi 65,000, ikiwa shilingi 5,000 ni kwa ajili ya kitabu na shilingi 60,000 ni ada ya mwombaji, ambapo baada ya maombi kukubaliwa mshahara utakuwa shilingi 100,000 kwa siku. Aliendelea kueleza mahakama kuwa kutokana na maelezo ya mshahara mnono wa shilingi 100,000 kwa siku kwa kila mfanyakazi, kila mtu alivutiwa kupata kazi hiyo ya ulinzi kutokana na kila aliyotoa kutimiza vigezo vilivyotajwa. Washtakiwa wanatetewa na wakili Daudi Mkulya, huku ikiwa tayari mashahidi wanne wametoa ushahidi wao mahakamani hapo. Kesi hiyo imeahirishwa hadi Mei 21 mwaka huu itakapoendelea tena kusikilizwa kwa upande wa ushahidi.
Subscribe MCL Digital.